Hati hiyo utaona kuna kofia ya kiaskofu, yani mitra, ambayo ni sehemu ya miaka 40. Kuna msalaba ambao ndio majukumu aliyoyatwaa toka alipopewa daraja ya upadre. Kuna stola ambayo ina rangi ya urujuani kwa kipindi chote alihudumu katika kuadhimisha sakramenti, hasa sakramenti ya upatanisho ambayo inaadhimishwa na padre. Lakini pia kuna kalisi, mkate na patena ambayo ametumia kuadhimisha misa kwa kipindi chote cha miaka 40. Kwa hiyo tunaomba sasa, Mhashamu Baba Askofu, utausimika pale kwenye stendi hiyo. Kwa hiyo mpaka 40. Basi tunaomba ufungue. Katika hati hiyo au picha hiyo mtaona imeandikwa 1984, kwa maana 1984 ndio mwaka aliyopadrishwa aliyekuwa Shemasi Mikaeli, Desemba hii kama sijakosea, na mwaka wa kesho sasa atatimiza miaka 40 akiwa tayari ni askofu. Lakini hapo katika picha hiyo mtaona kuna stola ya urujwani, tumesema ni kazi yake aliyoifanya ndani ya miaka 40 katika sakramenti ya upatanisho, kwa maana ya kitubio na kusikiliza maungamo. Lakini pia pana kalisi na mkate ambao alitumia wakati kuadhimisha misa takatifu, na pia kuna mitra au kofia ya kiaskofu ambayo pia ni sehemu ya miaka 40 tangu alipotajwa kuwa askofu wa nne wa jimbo la Musoma Novemba 11, 2007 na kusimikwa Januari 20, 2008. Kwa hiyo mwaka wa kesho miaka 40 ya ukuhani. Baba, hongera. Maonyesho sasa anakabidhiwa kitenge hicho ambacho kitakuwa pia sehemu ya maadhimisho juu ya upatikanaji wake na matumizi yake. Basi kamati itakayokuwa inaandaa itatuelekeza baadaye tukishajipanga.
Jamani, imeandikwa jubilei ya miaka 40 ya upadri wa Askofu Msonganzila, na nembo iko hapa ya kiaskofu na maneno yake, upendo huvumilia yote. Sasa kwa sababu mimi sikuviandaa, nitawaachia wengine watakaosema vinapatikana wapi. Mimi ni surprise tu kwa kweli, lakini ninakiona ni kizuri sana. Akina mama huko kinapendeza eh? Hata kama mimi nimechakaa, changamkieni tendo hili.
Basi tunakuomba Baba urejee mahala pako. Sasa nimwalike Monsinyo Ogola, yeye kwa kawaida ndiyo mwenyekiti wetu wa
Ninawakaribisheni waamini, tujiandae, tujiandae.
Yenyewe inaweza kufanyika siku ile kama ile siku alipopadrishwa, au kama mazingira yataenda visivyo, basi tunaweza tukapeleka mbele au tukarudisha nyuma, lakini hatutakuwa na sababu ya kupeleka mbele. Afadhali turudishe nyuma ili tumfikishe miaka 40 hata kabla ya kufika. Tutaandaa kamati mbalimbali ili kusudi uweze kufanya jubilei. Unajua jubilei ya miaka 20 na jubilei ya siku 5 na ya miaka 40, ya miaka 40 kubwa sana. Walau tujitahidi kufuta machozi yale yote aliyokutana nayo na vile visiki na changamoto kwa miaka hiyo 40. Kumbe kwa leo hii ninaweza kutangaza kwamba jubilei ya baba imezinduliwa. Tumpongeze kwa makofi. Baraka za Mungu ili kusudi siku hiyo tunayoitarajia aweze kuiona na kuisherehekea siku hiyo akiwa na furaha na afya njema. Tumsifu Yesu Kristo.
Ninamshukuru Baba Vika General kwa kutangaza rasmi na kuzindua rasmi, kuzindua kwa yubile yangu hii ya miaka 40. Ni tendo la kumshukuru Mwenyezi Mungu na sio dogo. Na wengine wananiuliza, baba, 40 si ungesubiri tu 50? Nikasema hata 50 ikinikuta nitasherehekea tu, kwa sababu kuna hiyo 25 na watu sijui wengine sasa wana yubilei ya mwaka mmoja, sijui inaitwa nini, alafu ya miaka 5, ya miaka 10, 15, 20, 25. 25 inaitwa silver. Alafu 50 inaitwa gold, sio? Ya 40 inaitwa ruby. Sasa sijui kama inatamkwa rubai ama ruby. Ni ruby, yani unaandika RUBY. Ukiongeza neno A mbele inakuwa ni rubia. Kama ile ya kukopa. Kumbe hii nayo imo kwenye hadhi ya jubilei. Ruby ni madini fulani ya hali ya juu sana. Of course haijafikia dhahabu, haijafikia nini hiyo ya miaka 75, lakini ina hadhi hiyo. Kumbe mimi ninawashukuru kwa mipango hiyo, na mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu maishani mwangu katika utumishi kama padri ni jimbo la Musoma tu ndio nimekaa muda mrefu. Kote huko nilikopita hakuna mahali nilipokaa zaidi ya miaka 5, hakuna. Kwa miaka yote ninayoelekea 40 ya upadre, hakuna ambapo nimekaa zaidi ya miaka 5. Na kuna mahali niliwahi kukaa siku moja nikahamishwa. Nao wamesikia hii 40, wamesema tutakuja au huko Musoma, labda kama una nyingine nyumbani ndio hatutakuja Musoma. Nami nikasema karibuni. Rasmi nilipadrishwa tarehe 2 mwezi wa 12, na ilikuwa ni kipindi cha Majilio. Na unajua watu wanavyojiandaa wanakwaya, mnajua jinsi ambavyo utukufu mnapenda kuimba. Siku hiyo haikuimbwa utukufu. Tumezoea kwenye upadirisho kuvaa nguo nyeupe, siku hiyo walivaa hizi za rupano, utadhani nilikuwa nazikwa. Sasa baadhi ya waliokuwepo wamesema hatutaki hiyo tarehe 2, inawezekana ikawa ni siku ya Majilio, tafuta siku nyingine. Ndio maana tumeileta walao hiyo tarehe 29 mwezi wa 8, tukiamini kabisa kwamba makundi mengi yatakuwepo hapa jimboni, mafrate watakuwepo. Na ilikuwa ni kioo changu, waone baba yao anapotimiza miaka 40, wamwangalie kwenye kioo anafananaje, na wao na wale wengine wanaomaliza mwaka mmoja waingie humo humo kwenye msafara wa mwanga, keki hakosekani, na wenyewe wawe humo humo.
Tunasherehekea daima tofauti maisha yetu, na ndivyo hizo sherehe zinavyokuwa. Kwa hiyo mimi nipende kuwaalika, lakini sana sana mwaliko wa kwanza ninaomba sala zenu. Kwa hiyo niwaombe kusali sala. Watu wa liturujia, nitaomba mnisaidie, niipe tu sala ya